Wingu la huzuni limetanda katika familia hii. Hawajui iwapo mwanao aliyetoweka akiwa shuleni yuko mikononi mwa mtu anayemjua au la. Wazazi hawa wanasema hawapati hata lepe la usingizi. Isitoshe, hawana hamu ya chakula.
Tumeuza vitu kwa nyumba kwa ajili ya kushughulikia mtoto wetu na tumeshindwa.
Dorcas Mulunda mwenye umri wa miaka 14 alitoweka mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 akiwa shuleni.
Tulienda hapo na mama akakuambia ende mtafute. Sasa tukajiuliza tunatafuta wapi, na mtoto alikuwa shule.
Kulingana na mamake Vista Mulunda, alipigiwa simu na naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo akitaka kujua kama mwanawe amefika nyumbani au la, na hapo ndipo masaibu ya familia hii yalianzia.
Nilipigiwa simu na deputy principal ya kwamba Dorcas amefika nyumbani. Nikasema hapana, Dorcas amekosa nini? Akaniambia Dorcas hayuko shule. Niliamuka haraka nikakimbia mpaka shule, sikupata mtoto.
She woke up alongside with the other girls. She took her bath just alongside with the other girls. And then when the other girls were coming for preps, that is the time when they noticed that she was not in class for preps.
Siku moja kabla ya Dorcas kutoweka, mamake alipokea ripoti kutoka kwa mwandani wake kwamba mwanao alikuwa mgonjwa, na mamake alipofika shuleni kujua hali ya mwanawe, aliambiwa tu yuko salama, bali hakuruhusiwa kumwona kwa sababu ilikuwa jioni.
Nikafika kwa gate, nikapata class teacher. Nikamuuliza, nimekuja shule mtoto wangu nimepata ripoti ni mgonjwa. Akaniambia hapana mama, mtoto ni mzima, nimeshinda naye siku nzima, ni mzuri, tena ako na afya. Nikamuuliza mwalimu, sumuita akuje nimuone? Akaniambia amri za shule haziruhusu mzazi kufika shule saa 12 achukue mtoto.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Namawanga, Jane Awuor, anasema usimamizi wa shule hiyo unashirikiana na wazazi wa Dorcas kumtafuta, lakini hadi sasa hawajapata ripoti yoyote kuhusu msichana huyo.
As a school, we have appealed through WhatsApp, through Facebook, through Chief Barazas, so that maybe we can find her. We are depressed as a school. The classmates are also concerned. The teachers are concerned.
Familia hii sasa inamuomba yeyote aliye na taarifa kuhusu binti yao kuripoti katika kituo chochote cha polisi, wakiwa na matumaini kwamba watafanikiwa kumwona tena mwanao hivi karibuni.
Mahali nimefikia, ninaomba yeyote aliye na mtoto wangu awasilishe statement kwa polisi ama apige simu kwa 0706769578 au apige simu kwa 0746452607.
We have not lost hope. We are confident. We believe that Dorcas is alive somewhere, and we are requesting anybody who may have seen her maybe to let us know. Otherwise, we are depressed as a school.
Ni miezi mitatu tangu Dorcas aweze kutoweka, na familia yake sasa ina matumaini kuwa wataweza kuonana na mwanao hivi karibuni. John Makuba, K24, Bungoma.